Yo bana, kutokea 255, yani Tanzania Bongo Land, yeah bana, nchi ya Mama Samia, watu wake wako peace kinoma noma, watu wake wako humble, very humble. Yes bana, watu wake wako very directed to the money. Yes bana, wako busy sana kutafuta mitonyo, wako busy sana na kutafuta michuzi, wako busy sana kutafuta do. Yeah bana, as you know kwamba bila money, without money cannot survive kwenye hii nchi. Yeah bana, as long as kuna jua linawaka then don't have money. Yes bana, koje make sense kabisa. Lakini bana, when you get money, kumbuka kuenjoy because yeah bana, if you have money you have no time to enjoy bana, unakuwa hauzitendei haki. Yes bana, pesa, yeah bana, sifa yake ni kuburudika, lakini all the time bana, make sure unakuwa unapata mipesa, unakuwa ume get time, make sure una take time to enjoy, kupata maburudani, kupata mataarifa kibao. Yote haya tunakuletea kupitia Cheche Online TV. Bakia hapo uweze kupata taarifa nyingi kinoma noma, lakini lazima uwe subscribe, join hapo alama ya subscribe ili kwanza kupata update yale bana, mara tu unapokuwa umetulia kupata taarifa, kwa sababu tunakwambia hizi ni truth and very fast. Yale bana, tunakupatia taarifa za haraka alafu zinakuwa za ukweli kinoma noma. So make sure kwamba umejoin na sisi, umekuwa familia, kwa sababu zote hizi ni kwa ajili yako. Yale bana, tunahangaika tunakutafutia taarifa mbalimbali tuweze kukupatia kwa uharaka kinoma noma. Yale bana, bakia na sisi kwa sababu we are the one source of entertainment, Cheche Online TV. Yes bana, let's go. Okay bana, kwenye story ambayo imechukua headline kinoma noma, ambayo imechukua page na imeenda global kinoma noma, viral kabisa kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na mchongo mzima bana, mtu mzima Diamond Platnumz, ngoma yake ya Komasava by the way, ambayo alimshirikisha Jason Derulo, Chile na Harrison. Ngoma hiyo bana imefikisha views watazamaji milioni 10 kwenye mtandao wa YouTube. By the way, imekuwa global na imeenda viral kinoma noma. So bana, ngoma hiyo ime 2 weeks toka ingie pale mjini YouTube, so right now ina views milioni 10. So you can see kwamba ngoma hiyo imeendelea kusukuma, imefika mbali kinoma noma, imeenda mbali kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii yara bana, kwenye ma platform mbalimbali huko duniani tumeona, yes bana, ngoma hiyo imeweza kufika mbali mbali, na hii imetokana na ukubwa, okay bana, wa kushirikishwa msanii kama Jason Derulo, yeah bana. Lakini kwa upande wa Chile yeye kutokea South Africa, yeye alishawahi kufunguka kwamba ngoma hii imemfungulia mipaka, imemfungulia platform nyingi sana kupitia ngoma hii ya Komasava. Shows imekuwa nyingi, simu zinaita mara kwa mara kwa ajili ya kwenda kuperform kwenye majukwaa tofauti, na hii ni kutokana na ngoma ya Komasava ambayo alishirikishwa na mtu mzima kutokea 255, yani bana, ngoma hiyo ambayo ilikuwa imeenda viral, imeenda viral kinoma noma. So yada bana, ameendelea kusukuma, ameendelea kuwakilisha kinoma noma Diamond Platnumz katika hii nchi ya 255 Tanzania, na iko mikononi salama, ameendelea kuibeba mabegani Tanzania kwa sababu kile anachokifanya na kiwakilisha kutokea hapa bwana. Yala bana, amekuwa mfano mzuri kinoma noma kwa wengine kuweza kuadapt, yes bana, kuweza kuchukua kile kitu ambacho anakifanya ili one day tuone bana kuna mwingine ambaye anawakilisha kinoma noma kipande hichi ambacho wengi ambao wana wish, okay bana, wana wish yala bana, mtu mwingine aweze kuinyanyua yala bana, mtu mwingine aweze kuibeba Tanzania kwenye mziki wa Tanzania, yani kuipeleka nje global kama anavyofanya Diamond Platnumz. So you can see bana 10, yes bana, milioni 10 views, oh, fuasi au namaanisha followers au namaanisha watazamaji milioni 10 kwenye mtandao wa YouTube kwa 2 weeks. It's very rare kwenye hii nchi ya Mama Samia, it's very rare kwenye nchi hii ya Bongo Land, kwa sababu Watanzania wengi au wasanii wengi wanashinda kufanya promotion kwenye ngoma zao, so zinashinda kufika mbali. So shout out kwa Diamond Platnumz kwa kile ambacho anakifanya, kwa sababu anaachia ngoma tena anaachia promotion inakuwa kubwa kinoma noma, na ngoma zake zinakuwa zinaenda mbali. So hili pia limekuwa darasa kwa watu ambao wanakuwa wanaachia video, ambao wanakuwa wanaachia ngoma mbalimbali kwenye majukwaa mbalimbali. Sio kwamba kuachia ngoma tu, by the way, unatakiwa kuweka mkwanja, unatakiwa kuweka promotion ili kuhakikisha ngoma hizo zinafika mbali kinoma noma. By the way, Tanzania hii nchi, kwa sababu yeah, we have a time to enjoy, we have time to seek for money, we have time to get everything. So tuhakikishe tuna support kile kitu ambacho yale bana kinatolewa, kina yale bana jasho ambalo linakuwa linatolewa na wasanii ambao wanakuwa wanaonyesha nguvu yao, wanaonyesha nia yao, basi tu support, kwa sababu tukisupport ngoma hizo zinakuwa zinaenda mbali na tunakuwa tuna Yes bana, tunawakilisha kinoma noma pande za nje ya mipaka ya Tanzania. Hii hapa ni Cheche Online TV, mastori ni mengi kinoma, na hizi ni update ambazo zinakuwa zinadondoka hapa hapa kutokea Cheche Online TV bana. Shout out kwa Diamond Platnumz, amekuwa akiwakilisha vizuri kinoma noma, na hii imekuwa good bana kutokea pale WCB. Yala bana, kila mtu ambaye alikuwa anaachia mikwaju pale inaenda mbali kinoma noma. Tumeshuhudia hata Zuchu yeye bana, naye amekuwa akifanya mangoma yake na anaenda mbali kinoma noma. Tazama ngoma kama ya Sukari zae bana, ina views kama milioni 100 hivi, so you can see, yeah bana, promotion, yeah. Na kila mkwaju ambako anauachia na upeleka mchini YouTube unakuwa unaenda mbali, so hii inaonyesha kwamba watu wanaweka mikwanja, watu wanaweka doza, wanaweka madora kuhakikisha kwamba yeah bana, ngoma zinaenda mbali. Yes bana, muziki siku hizi umekuwa ni biashara, so watu wanaweka mikwanja ili kutegemea, yeah bana, mikwanja tena. So yeah bana, kwa mtu yote ambaye ana wish kufanya ngoma hizo, yeah bana, promotion ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu usipofanya promotion unakuwa unaua kinoma noma. Make sure unafanya promotion ili kuhakikisha kwamba ngoma hizo zinakuwa zinafika mbali bana. Tunatakiwa tuwe na watu kama wanne kama Diamond Platnumz wanatuwakilisha nje ya mipaka ya Tanzania, itakuwa inapendeza kinoma noma kwenye hii, yeah bana, ardhi ambayo kulikuwa ni kuwa na mtu mmoja, yeah bana. Diamond Platnumz right now anaendelea kuenjoy yale maisha kwenye ardhi za huko nje ya mipaka ya Tanzania, anaendelea kukiwasha kinoma noma. So shout out kwa yeye ambaye yale bana amekuwa akisupport, amekuwa ambaye akimtia nguvu yale bana. Shout out kwa WCB all members of Tanzanians wote ambao wamekuwa wakimsupport yale bana. Ni Cheche The Online TV bwana, thank you for time yako, tukutane time nyingine baadaye sana.